Taarifa dhahabu, taarifa sukari ni kuhusu taarifa au taarifa ndimu. Ni kuhusu taarifa inamhusisha kiungo mshambulizi ambaye alitumikia kunako kikosi cha wananchi Young Africans, Carlinhos ameondoka rasmi kunako kikosi cha klabu ya Yanga baada ya makubaliano ya pande mbili. Sasa hii taarifa imepokelewa kwa muktadha wa tofauti sana na mashabiki wa klabu ya Young Africans. Kila mmoja amekuwa na namna yake ya kuweza kulizungumza jambo hili. Lakini taarifa za ndani zaidi ambazo nimezipata hivi sasa ni katika msingi wa kuelekea kuangalia namna ya kuweza kufanya maboresho ndani ya kikosi cha Young Africans kutoka jiji sukari la Dar es Salaam. Na stories ambayo inazungumzwa sana sasa hivi ni kumhusisha beki wa zamani wa klabu ya Yanga Hassan Ramadhan Kessy. Inaeleza kwamba hiyo ilikuwa ni nzuri sana kwa sababu Young Africans wanataja kuweza kuhitaji huduma ya mlinzi wa pembeni Hassan Ramadhan Kessy. Uzoefu wake unatajwa na vilabu vingi alivyovichezea, inaweza kuongeza chachu zaidi hasa kwenye upande huu hapa ambao yupo kijana mkomavu Kibwana Shomari. Zipo taarifa ndani ya klabu ya Young Africans kuitaka saini ya Hassan Ramadhan Kessy. Kama mambo yakienda vizuri, basi msimu ujao anaweza kuivaa tena jezi ya Yanga kijani na njano kwa ajili ya kuweza kuipambania kunako ligi kuu Vodacom Tanzania bara na michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ama katika nafasi yoyote ambayo Yanga watakuwa. Shomari Kibwana ni beki mzuri sana, lakini bwana mdogo anahitaji mbadala wake na kutengeneza kikosi kipana. Kibwana anakaba vizuri sana, ila anakosa kitu kimoja tu, kumwaga maji vijana wa town kama wanavyoita, yani kupiga cross fulani hivi kikoi, yani cross fulani hivi unaweza kujifunika na shuka kabisa na kila kitu kwa kimekaa kwenye mstari wake. So hiyo ni taarifa kuhusiana na Hassan Ramadhan Kessy. Lakini ndani ya klabu ya Yanga bana, mambo yamekuwa ni mengi sana, na taarifa za ndani ambazo nimezipata ni kwamba naambiwa pia Yacouba Songne huu naye ni kama taarifa inaeleza kuwa hataki kuendelea kusalia ndani ya kikosi cha klabu ya Yanga. Ishu kubwa, aelewi nani ni kiongozi wa klabu ya Yanga. Wanapokuwa na matatizo yao wamface nani? Yani nani ambaye wa kumfuata wanapokuwa na matatizo yao katika mazingira ambayo yanaonekana. Young Africans inaenda kufanya nini kimataifa kama inaonekana kuweza kuwakosa baadhi ya wachezaji wao tegemezi? Ukimwangalia mtu kama Yacouba Songne ni kama tayari amekwisha kudhihirishia umma na wadau wapenda soka wa nchi ya Tanzania ubora wake wa scoring, pressing na namna ambavyo amejipambanua ni kama kitu ambacho kinataja kuwa ni kikubwa sana katika mazingira ya kuipambania nembo ya wananchi Young Africans kutoka jiji sukari la Dar es Salaam. Sasa wakati hizi taarifa zinakuja, nafikiri kitu kikubwa zaidi ambacho kinazungumzwa ni hicho, na Yacouba Songne inatajwa katika namna hiyo. Kitu kingine ni taarifa ambayo inamuhusu Ibrahim Ajibu Migomba. Kwa taarifa ambayo nimeipata bwana, mkata wanasema wanasasa mashabiki wa Young Africans wanaonekana kumkataa sana mshikaji asisign. Lakini taarifa za ndani ambazo nimezipata zinaeleza kwamba Ibrahim Ajibu tayari amesha sign mkataba wa miaka 3 kuhamia kunako kikosi cha wananchi cha Young Africans kutoka Dar es Salaam, akitokea kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi, klabu ya Simba. Na hivi ndivyo ambavyo inazungumzwa katika mazingira ambayo yanaonekana. Ni siku kadhaa zimepita tangu taarifa za mshikaji wetu kuhusishwa kwenda na klabu ya Yanga pamoja na Gadiel Michael Mbaga, lakini moja kati ya vitu ambavyo mashabiki wengi wa klabu ya Young Africans walionekana kuweza kuvipiga vita kupitia kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram ni kuhusiana na swala la Ajibu kurejea klabu ya Yanga ama Gadiel Michael Mbaga kurejea ndani ya klabu ya Yanga. Story ambazo zilikuwa zinazungumzwa ni kwamba kuondoka kwao, waliondoka katika msingi ambao sio mzuri wa majivuno, mambo mengi kweli kweli ambayo yalikuwa yanazungumzwa katika msingi ule, na mwisho wa siku ikafikia hatua ya wao hadi ku break up na kuweza kuachana kwenye mazingira ambayo yalikuwa yanaonekana kuweza kupigiwa mstari. Hii ni moja kati ya headline stories kubwa sana kwenye idara ya michezo kutoka Kibongobongo, na nimeona ni busara pia kushare na wewe ambao unaitizama Rare About Now kupitia hapa kwenye YouTube, na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja.